Asante sana studio. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika umekuwa saa mzuri. Tunazungumzia siku ya mwisho ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kufanya uteuzi wa wagombea nafasi za urais, makamu wa rais, wabunge pamoja na madiwani, siku moja kabla ya kuanza kwa kampeni. Ikiwa kwamba vyama vyenye usajili wa kudumu 17 vitaweza kupitishwa katika chujio hilo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hivi sasa tunazungumzia elimu ya mpiga kura, lakini kabla hatujaendelea na mjadala huu zaidi, tupate taarifa hii fupi kutoka ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Kaijage akiwa anaongea na habari kuhusiana na juu ya chaguzi zenyewe. Lakini naambiwa hapa ni masuala ya asasi za kiraia zikiwa zinapata na taratibu za namna ya kusimamia na kufuatilia na kutoa elimu kuhusiana na zoezi hilo la upigaji kura, zoezi litakalofanyika tarehe 28 mwezi wa 10.
Tume inaendelea na itaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu asasi yoyote itakayobainika kukiuka maagizo na maelekezo mliopewa na tume haitasita kusitisha kibali chake wakati wote.
Wajibika kuviambia vyama vyetu vya watu walemavu kuhakikisha wanatoa elimu ya mpiga kura vijijini na mijini, kuhakikisha wanahamasisha watu wenye ulemavu waweze kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura.
Kubwa tunaweka nguvu kwa watu wenye ulemavu waweze kupata uelewa kuhusiana na umuhimu wa kwenda kupiga kura na umuhimu wa uchaguzi huu.
Mgombea anatakiwa mwenyewe afike mbele ya mamlaka ya uteuzi ajaze ile fomu namba 10. Manake lile ni tamko. Kwa hiyo asije akafikiri kwamba ataenda kulijazia nyumbani alafu akija pale ana submit tu.
Asante sana studio. Hakika imekuwa tena wasaa mzuri kufahamu yale yanayoendelea hivi sasa hapa nchini kwetu, na muhimu ni kwamba maafisa kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi hao wakiwa wanazungumza na wadau mbalimbali wanaofuatilia uchaguzi, na hasa ni hapo zile asasi za kiraia ambazo zina jukumu kubwa za kutoa elimu kwa wapiga kura. Miongoni mwa asasi mojawapo ni hii hapa tunayozungumza nayo, taasisi inayohusiana na masuala ya elimu, afya pamoja na masuala ya uchumi. Naye Profesa Hosea Rwegoshora, mkurugenzi wa taasisi hiyo TEHA, hali kadhalika ni naye Florent Rwaikoma, yeye ni mwenyekiti wa TEHA. Tunaendelea na mjadala wetu. Naona makundi tofauti tofauti pale yatafikiwa, walemavu kwa namna yao, kila kundi lina hakika litafikiwa katika kuhakikishwa basi linahamasishwa kujitokeza kupiga kura tarehe 28. Na nyinyi sasa mtajikita katika maeneo gani hasa nchi hii kubwa?
Kama hivi tulivyo hapa kwenye television ndo tunatoa elimu kwa nchi nzima, lakini tumejiandaa kadri ya tutakavyokuwa na uwezo kitaasisi kuhakikisha tunafika katika maeneo yote ambayo tutaweza kutoa elimu ya mpiga kura.
ndio
Lakini kuna njia nyingi za kutoa elimu ya mpiga kura. Kwa mfano kama sasa hivi tuko kwenye television, tunaamini Watanzania wengi wanatuangalia. Tutatumia njia za redio, tutatumia njia za, tumetengeneza t-shirt kama mnavyoona tulivyovaa. Kwa hiyo tutakwenda kwenye vikundi mbalimbali, then tutaacha t-shirt zetu ambazo zina ujumbe nyuma, na then tunaamini kwamba zitaacha pale message ya wapiga kura kusoma. Lakini kwa sababu ziko taasisi nyingi, sio sisi peke yetu, kwa hiyo tutaenda huku na taasisi nyingine zitakwenda huku, na tumejipanga kwa kweli. Na juzi kwenye kikao cha Dodoma tulikuwepo, Tume ya Uchaguzi imeandaa utaratibu mzuri sana walivyotueleza. Kwa tunaamini taasisi tulivyojipanga tutahakikisha kila aliyejiandikisha kupiga kura amepata elimu ya mpiga kura. Lakini ambaye hakujiandikisha atahamasika kujua kwamba kitu gani kinaendelea, ili naye kipindi kinachokuja ajiandikishe kupiga kura. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri sana.
Profesa, mwanzo ulikusikia ukisema kwamba katika hapo mlibaini katika chaguzi zilizopita palikuwa hakuna hamasa hiyo ya kupiga kura.
Ndugu mtangazaji, ni kwamba kuna vitu vingine ambavyo watu wanavichukulia kwamba wana wajibu watakwenda kupiga kura.
Kwa hiyo hakuna ile hamasa kubwa. Sasa hiyo ndio imepelekea upigaji kura kuendelea kushuka. Lakini kama nilivyosema tangu mwanzo ni kwamba lengo la uchaguzi wowote ule ni kwamba kila mmoja aliyejiandikisha ajione au anawiwa kwenda kushiriki kutimiza wajibu wake wa kikatiba. Kwa hiyo tunadhani hii ni elimu ambayo ni endelevu, haipaswi kuishia hapa peke yake. Kila wakati watu lazima wakumbushwe wajibu wao ni upi ili waweze kushiriki na kupata hii hamasa. Lakini kikubwa zaidi nafikiri nikiseme kwamba uchaguzi ni muda mwafaka wa kuamua nani unadhani atakuletea mabadiliko au maendeleo katika eneo ulilopo. Kama ni kwenye kata, kama ni kwenye wilaya au jimbo la uchaguzi, na kama ni kitaifa. Kwa hiyo unafanya maamuzi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunataka watu waelewe wanataka kwenda wapi. Ili kwenda kule kama kata, nani unafikiri anaweza kuwa kiongozi, the driver wa kufikisha kule. Kwa hiyo ni wakati mwafaka kufanya hayo maamuzi.
Nitarejea kwako, naambiwa hivi sasa Joyce Mwakalinga yuko tayari pale jijini Dodoma kutufahamisha yale yanayoendelea huko. Karibu sana Joyce Mwakalinga. Joyce Mwakalinga, habari za asubuhi, na ukiwa katika ofisi hizo za Tume ya Taifa ya Uchaguzi jijini Dodoma.
Habari za asubuhi ni njema kabisa jijini Dodoma, na tayari tuko hapa katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, ambapo leo hii zoezi zima la urejeshaji wa fomu za kugombea nafasi ya urais zinarejeshwa hapa na wagombea wa vyama mbalimbali. Wakati huu tunapozungumza, tayari viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi wamewasili hapa na wengine wanaendelea kuwasili. Wakati huu Mizengo Pinda naye naingia hapa, ameteremka muda huu kutoka kwenye gari yake, na viongozi wengine tayari wamekwisha ingia ndani ya ukumbi. Yote hii wamefika hapa kwa ajili ya zoezi hilo la kurejesha fomu ya mgombea wa urais kupitia chama hicho Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa hivyo ni zoezi ambalo leo hii linafanyika hapo NEC inafanya uteuzi wa wagombea wa kiti cha urais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo mtakuwa mmekumbuka kwamba tayari mchakato huu ulikuwa umekwisha anza, lakini leo hii Agosti 25 ilikuwa ndo siku ya mwisho kabisa ya kurejesha fomu hizo, ambapo katika siku tatu zilizopita ilitanguliwa na zoezi zima la uhakiki wa fomu hizo, ambapo wagombea wamekuwa wakifika hapa na kuleta fomu zao ambazo zimekuwa zikihakikiwa, endapo zina dosari basi walikuwa zinarekebishwa na kwenda kuwekwa vizuri sasa kwa ajili ya kurejeshwa leo hii. Kwa hivyo leo ndio zoezi lenyewe sasa linafanyika, na uteuzi huu unafanyika katika ofisi hizi za makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Lakini pia uteuzi wa wagombea wa ubunge utafanyika pia katika ofisi za wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo, kwenye majimbo husika hiyo. Na kwa wagombea udiwani pia uteuzi utafanyika katika ofisi za wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi ya kata. Kwa hivyo ni zoezi ambalo linafanyika kwa upande wa wagombea wa kiti cha urais, wabunge, halikadhalika pamoja na madiwani. Na mpaka sasa kwa mujibu wa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC hapo jana wakati akizungumza na habari alithibitisha kwamba mpaka sasa wagombea wa vyama vya siasa 17 ndio walikwisha jitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu hizo za kugombea nafasi ya urais. Kwa hivyo vyama 17 vyenye usajili wa kudumu ndivyo ambavyo vilikuwa vimejitokeza. Kwa hivyo tangu mchakato huu ulipoanza, mambo mbalimbali yamekuwa yakifanyika, ambapo wagombea walichukua fomu hizo na baada ya hapo walikwenda kuwapa kwa majaji, lakini pia walikwenda kusaka wadhamini kwa vyama vyote hivyo 17, kila kimoja kikiwa na utaratibu wake, na hatimaye basi si kuanzia Agosti 22 mpaka jana Agosti 24 kukawa kunafanyika uhakiki wa fomu hizo endapo na zimerekebishwa, na leo hii basi ndio zinarejeshwa. Na kwa kukujuza tu mtazamaji, mpaka sasa hivi tunapozungumza, chama pekee ambacho kimewasili hapa katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo baadhi ya viongozi Wa chama hicho ambao tunaweza kusema kwamba ndio wamemsindikiza mgombea wa kiti cha urais kupitia chama hicho Dr. John Magufuli wamekwisha wasili, akiwemo katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole, lakini pia katibu mkuu Dr. Bashiru Ali ni miongoni mwa viongozi ambao wamekwisha fika, lakini pia viongozi wa chama wa baadhi na wenyewe pia wamekwisha fika. Tunapozungumza wakati huu pia mgombea mwenza wake nikimaanisha Samia Suluhu Hassan naye pia ni miongoni mwa watu ama viongozi wa chama hicho ambao tayari wamewasili katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na wamepokelewa na maafisa wa tume hii, tayari wameingia huko ndani kwa ajili ya kuanza taratibu hizo. Na wakati huu bado hakujawekwa ratiba rasmi sana ya NEC kwa maana ya wagombea kwamba nani ataanza, nani atafuata na nani atamaliza. Kwa hivyo kinachoendelea sasa hivi ni mgombea yeyote ambaye atafika hapa atapokelewa na zoezi litafanyika. Kwa hivyo mgombea mwenyewe bado hajawasili, na wakati huu tunapozungumza hali ni ya utulivu kabisa, akisubiriwa mgombea wa nafasi hiyo ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli. Naam, wakati huu basi mtazamaji, na kurudisha kwa wenzangu walioko jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na Morning Trumpet, na baada ya muda mfupi tutarejea tena kukujuza kile kinachoendelea.
Kabla hujarejea Joyce Mwakalinga, jana tulishuhudia baadhi ya wagombea wamefika hapo. Ni nani na nani walifika hapo na walifika kwa ajili gani?
Naam, Jamali, nakupata. Kwa siku ya jana miongoni mwa wagombea ambao walifika hapa ni pamoja na Mtamwega Mgaiwa. Yeye ni mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha SAU ambaye alifika hapa kwa ajili ya kuhakikiwa fomu yake kama ambavyo nimezungumza hapo awali. Zoezi lilikuwa linaendelea katika siku tatu zilizopita mpaka hapo jana ilikuwa ni zoezi la kuhakiki fomu za wagombea. Kwa hivyo jana Mtamwega Mgaiwa, yeye ni mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha SAU alifika hapa, lakini pia Bernard Membe kupitia chama cha ACT Wazalendo naye pia ni miongoni mwa wagombea ambao walifika, pamoja naye Profesa Ibrahim Lipumba akiwa ni mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha Wananchi CUF naye pia alifika hapa kwa ajili ya kufanyiwa uhakiki wa fomu hizo. Kwa hivyo hawa ni baadhi ya wagombea ambao walifika jana, na kikubwa ambacho kimekuwa kikifanyika ni kuhakikiwa fomu zao. Nafasi hii ilitolewa na NEC kwa ajili ya kuweka sawa siku ya leo, kwa maana siku tatu hizo zimekuwa zikitumika kwa ajili ya kuhakikiwa fomu zao, endapo wamejaza kimakosa zilikuwa zinafanyiwa marekebisho ili hatimaye leo hii wanapozileta ziwe zimekamilika. Kwa hivyo hiki ndicho kitu ambacho kimekuwa kikifanyika hapo jana, na ni zoezi ambalo lilifanyika kwa takriban siku tatu hivi kuanzia Agosti 22. Jamali Hashim, Dar es Salaam.
Asante sana Joyce Mwakalinga, tutarejea kwako baadaye ili kuona zoezi zima hilo ambapo kwa asubuhi hii mapema asubuhi Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa chama hicho akiwa anarejesha fomu yake katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi baada ya kusaka wadhamini katika mikoa 10, mikoa miwili ya Tanzania visiwani huko. Kwa hivyo ameshakamilisha na leo anarejesha fomu hiyo, na baadaye Tume ya Taifa ya Uchaguzi itafanya uteuzi wa wagombea hao wa nafasi ya uraisi, madiwani pamoja na wabunge, na baadaye kampeni zitaanza ili kuhakikisha basi wagombea hao wanaanza kutafuta wapiga kura katika mikoa yote hapa nchini. Tunaendelea na wageni wangu hapa, tunazungumzia elimu ya mpiga kura naye Profesa Hosea hapa na Florent yeye tukizungumza naye kuhusiana na elimu ya mpiga kura. Mambo naona yameshaiva kule Dodoma. Profesa.
Naona kumekucha. Na sisi nafikiri ni wakati mwafaka kuanza kuzungumza sasa kuwaandaa Wapiga kura sasa waweze kujua wanatakiwa wafanye nini.
wapiga kura sasa.
Labda niseme tu kwamba nimezungumza kidogo kwamba mpiga kura ni mtu ambaye anatakiwa awe amejiandikisha kwenye daftari la wapiga kura.
Sawa.
Lakini pia awe na kadi yake. Wakati mwingine unaweza kuwa umejiandikisha lakini kadi ukawa una. Kwa hiyo utakapokwenda kwenye kituo utaruhusiwa kupiga kura kwa sababu Ingawaje kuna
Jina lako liko pale na nini?
Kuna kama una hiyo imepotea kwa bahati mbaya, kuna vitu vingine ambavyo vimeorodheshwa ambavyo vinaweza kusaidia kukutambua ili kukupa ile fursa ya kupiga kura.
Ni vitu gani?
Watauliza kwa mfano kadi yako ya ile ID ya taifa kama unayo. Watauliza mwenyekiti wa kijiji pale anayekufahamu katika maeneo ili kuhakikisha kwamba nafasi yako ile unaipata. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao nafikiri ni mzuri tu wa kuhakikisha kwamba unaweza ukapiga kura yako hata kama ume misplace. Lakini hiyo ni katika hali ambayo haitarajiwi.
Haitarajiwi.
Lakini vile vile unatakiwa vile vile siku ya kupiga kura uwepo kituoni. Na hiyo ndio muhimu zaidi. Uwepo wako kwenye kituo ni muhimu kwa sababu ndio unakuhakikishia wewe sasa kwamba unaweza uka exercise your right ya kupiga hiyo kura. Na utaratibu ambao umewekwa ni mzuri tu kwamba kwa maelekezo ya tume ni kwamba tangu saa 1 asubuhi vituo vitakuwa viko wazi kabisa na vitafungwa saa 10. Kwa hiyo mtu anakuwa na uhuru kujua ni wakati gani aweze kwenda kupiga kura. Kwa hiyo kwa haraka haraka niseme tu ya mwanzo mwanzoni, mwenzangu akachangia kidogo, lakini ni kumwandaa mtu aweze kujua kwamba tarehe 28, that is very important, watu wakakaa wakaikumbuka hiyo siku kwamba ndio siku maalum ambayo muda wote na mchakato wote ule unatuelekeza hiyo siku tufike na tuweze kushiriki katika tendo hili.
Sawa. Welcome.
Labda ya nyongeza, tunawasihi sana wapiga kura kufata maelekezo ya wasimamizi wa uchaguzi.
Tumalizia. Sawa sawa.
Yaani pamoja na elimu tutakayoitoa, lakini wawe watulivu wanapofika kituo cha kupiga kura, wafate maelekezo ya wasimamizi wa uchaguzi. Ndio watawaambia sheria, kanuni, taratibu na kadhalika. Lakini wasii wa Tanzania sana wajitokeze kwenda kupiga kura, waitumie haki yao ya kikatiba, waende kupiga kura.
Na huu ndio wakati wenyewe sasa wa kuwasikiliza wagombea sera zao ili waweze kupata ule ushawishi wa kuweza kupiga kura.
Ndio. Ni vizuri wakaenda kwenye campaign wakasikiliza vyama sera zao, wakawasikiliza wanaotetea zile sera zao, kama kweli wanatosha katika sera zao, ndio wapate maamuzi mazuri ya kuweza kuchagua kiongozi bora. Yeah.
Profesa, nilikuwa nasemaje?
Na kwa kuongezea, normally ni vizuri mpiga kura akafahamu sifa za huyo anayegombea. Sifa ni muhimu kwa sababu zinakupa wewe picha. Ni kiashiria kizuri kwamba huyu mwenye sifa hizi tukimchagua huyu atatoa katika hatua moja kupeleka katika hatua nyingine, kama ni diwani, kama ni mbunge, manake wananchi wanajua wanataka nini. Kwa hiyo ni wakati wao sasa kuweza kuelewa sifa hizi zilizopo na mtu huyu tunayemwona, je, anaweza akatuletea hayo tunayoyatarajia? Kwa nafikiri ndio eneo muhimu pia ambalo nafikiri wananchi wanatakiwa walijue. Lakini pia kama ilivyokwisha kuelezwa ni kwamba vyama vyote vina ilani, manifesti yao. Na nafikiri hiyo ndio kishawishi kikubwa sana. Huyu anasema bwana, mimi nitakupa hiki, nitakupa hiki, nitakupa hiki, utaona mabadiliko haya. Na mwingine anasema hiki. Kwa hiyo hapa wananchi wana nafasi kubwa tu ya kupima kwamba huyu anaweza kutufanyia mambo haya kwa sifa alizo nazo. Kwa hiyo ndio tunasema kwamba ni vizuri wananchi wakaelewa vizuri hizo sifa, wakaelewa vizuri wanachokihitaji, alafu akaweza kupima kati ya hao nani anaweza kuwa kiongozi.
kati ya. Sawa, nashukuru wageni wangu kwa kuwa nami baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kupitisha asasi za kiraia takriban 240. Miongoni mwa hizo asasi ni taasisi inayoshughulika na elimu, afya pamoja na uchumi TEHA, ambao wageni wangu ni Profesa Hosea hapa pamoja na Florent. Tunamalizana nao hapa baada ya wao kuzungumza na Watanzania kuhusiana na zoezi hilo la kuhamasisha mamilioni ya Watanzania wapiga kura takriban milioni 29 kujitokeza siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 kumchagua kiongozi wanaomtaka wao baada ya kampeni za takriban Miezi miwili za wagombea wa vyama mbalimbali vya siasa na hasa vyama 17 baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi leo kuwapitisha, basi huenda wakawa wagombea wa 17 kupitia vyama 17 vyenye usajili wa kudumu. Na tunapozungumza hivi sasa mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli anatarajiwa kufika katika ofisi hizo za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa ajili ya kurejesha fomu ya kuomba uteuzi ya tume hapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na baadaye Tume ya Taifa ya Uchaguzi itapitisha majina ya watu ambao wamekidhi vigezo na sifa siku moja kabla ya kuanza kampeni. Tunapumzika na kisha tutarejea tena, na huenda baadaye tukajiunga na mwenzetu Joyce Mwakalinga kuangalia namna ambavyo hali ilivyo katika ofisi hizo za Tume ya Taifa ya Uchaguzi asubuhi hii, tukitarajia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli kufika katika ofisi hizo. Tunapumzika na kisha tutarejea tena.